Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona komenti za mashabiki zimekuwa ni nyingi sana baada ya Karima Story kusema kwamba Zari the Boss Lady bwana hataki ku move on.
Mno. Kumove on, Okay.
Unajichezesha chezesha nyimbo mbalimbali za Diamond.
Ha? Za Diamond.
Kama leo ameonekana anacheza ngoma ya Jeje na nini, so hicho kitu bwana watu hawajakipenda fulani hivi, au sio?
Jeje. Kwa maanake hata wale watu ambao anakuwa anahudhuria kwenye party zale za Boss Lady washamjua kwamba tukimpigia wimbo wa Diamond atafly.
Eh,
Wakimwona tu yuko kama vile hayuko sawa, mada boss lady, are you okay?
eh, eh.
Yeah, I'm okay, I'm okay. Sema huyu hayupo sawa. Baba lao aje, anapiga baba lao kule, alafu naona mtoto anaamka mwenyewe.
Mpigieni mpigieni ngoma.
Je, anaanza kucheza kwa burudani zake na raha zake. Sasa unajua pesa ipo, hauwazi hata kula, haudai hata vikoba.
Huyu hapa anasema kwamba ukoo umejaa, mkumbushe bosi wako, achana na Zari.
Zari Nation huyo anakuja kumwambia Karima Story, ukoo umeshajaa, ukoo hatuwataki watu.
Huyu ni Zari Nation. Huyu hapa anasema kwamba ila Karima Story ndio maana unanepi wewe kwa roho yako mbaya. Mtu anacheza kwa raha zake, kisa pugi kukataliwa na ukoo, umeanza kumsakama sakama. Pumbavu.
Watu wana mazito.
Eh?
Watu wanatoa ya moyoni, wanaongea ya kwao, kila mtu anatoa la kwake.
Anasema na mimi nashangaa, yani anatafuta hela mkononi kakamatia simu. Kwamba yani anatafuta hela mkononi kakamatia sumu na bunduki, ananenepa na nini sasa huyu mama?
Anatafutia hela mkononi
Yani anatafuta hela huku mkononi ameshikilia sumu na bunduki.
ameshikilia sumu na bunduki.
Ana maana gani huyu?
Atanenepa lini?
Kitendawili kigumu sana hiki.
Mesali hizo na hau.
Eh?
Ushasema na hau.
Huyu anasema kwamba yani mimi sijui Karima Story ana roho gani huyu. Angekuwa mgawa pumzi basi angetunyima pumzi kwa moyo wake ulivyojikunja, angemnyima pumzi Diamond na Zari.
Kama angekuwa ndo mgawa pumzi Karima Story.
Huyu hapa anasema kwamba ulitaka aposti analia au ukoo wetu umejaa, atuongezi wala kupunguza ukoo. Hey.
Mambo mazito.
Kumbe watu wameshajipachika kwenye ukoo wa Mama Dangote.
Tayari, yani wale ile timu.
Yaani wanasema ukoo wetu umejaa, atuongezi wala kupunguza.
Yani ile timu manake wote. Yani timu Zari wa kwenye ukoo.
Eh.
Kwa ile timu Hamisa na watu wake wakina Karima Story kwenye ukoo, ukoo umejaa.
Huyu mwingine anasema kwamba mkuki kwa nguruwe kwa binadamu mtamu, mkuki kwa nguruwe mtamu kwa binadamu mchungu. Anasema kwamba angekuwa Hamisa kacheza wimbo mngemchamba Misa wiki nzima. Leo kwa vile kacheza Zari amtaki achambwe ng'o.
Watu wana mambo. Hilo of course, neno hilo kwa wale watu wadaku. Wambea wambea. Angeonekana Hamisa anacheza, angesema,
Hamuvuoni, hamuvuoni. Yaani hataki kabisa.
Anajipona leo wamemwambia hivi, leo anacheza huyu wimbo. We, kwa Zari na yeye kapigiwa ngoma kacheza. Watu wanaona kama vile ni kawaida timu Zari, lakini timu Hamisa wanaikataa.
Huyu anasema kwamba wewe kaa kwa kutulia hapo, angekuwa Hamisa wen mungekuja kumsifia, lakini leo kiboko yen anacheza mnaanza kumsema. Mama Dangote kawanyosha.
Hamna pa kupumulia. Mnapumulia kwenye mipira.
Anasema kwamba nyimbo ipi reclip la zamani mnaunganisha unganisha tena, alikuwaga anasena kwamba alikuwaga asena sena asena sena hojiwa kuhusu mzee ga sijui ana maana gani huyu.
Huyo sio Mtanzania. Huyo hata sio, huenda hata sio binadamu, hata ni kompyuta.
Sasa kwamba kwani mziki wa Diamond umegombana na Zari, acheni afurahie maisha bwana. Anasema kwamba hawa hawaachani mpaka wanakufa, wamezaa, utajichosha bure. Kalima Story.
Watu waliozaa bana kuachanaga ni vigumu sana. Vikao vya wazazi mashuleni wanaitwa baba na mama wote. Diamond anaenda na Hamisa, Hamisa nani, Diamond na Zari.
Huyu anasema kwamba yani mimi ningekuwa ndo Zari, Kalima Story ingekuwa tayari huko Central.
Ndio maana unajua Zari sasa. Kumbe una roho ya kufunga watu haraka haraka hivyo ndugu yangu. Kuwa mvumilivu, kuwa mstahimilivu, ukiwa na pesa afu ukazitumia kwa wenzako kuwanyanyasa, kuwafunga, kuweka selo, hautaendelea.
Huyu anasema kwamba mimi nashangaa kujitia anakijua sana Kiswahili. Anasema kwamba kwani hizo nyimbo za Dai ni za Kizungu? Kwani huko South Africa hakuna nyimbo? Anajisumbua tu huyu mdada. Jamani.
Kwa maana yake kusikiza wimbo wa mtu ni changamoto.
Anajifanya anakijua sana Kiswahili.
Anakijua Kiswahili, eh?
Eti ukipigwa tu wimbo wa Diamond eti anaamka.
Watu wengine wanaenda kwamba sawa, kusikiza nyimbo sio tatizo.
Ni kwa nini anajirekodi video? Yaani hawakatai, lakini kwa nini anafanya kujirekodi video hapo zinasambazwa mtandaoni? Haposti yeye, unajishangaza zimeshafika kwa wale fan page yake, wale mafan page yake yale, wale ambao wanamshabikia wanaweza kuziposti, manake huenda wanaweza kuwa wamezitumia, wametumiwa moja kwa moja au wameziona sehemu walikuwa kwenye event alafu zikaanza kusambaa mtandaoni. Yeye haposti, ila anawacha wale waposti akiwa anacheza, anaamini kabisa kwamba zitawafikia tu.
Huyu anasema kwamba Kishingo anatafuta kiki. Kila Hamisa akitajwa, iwe kwa ubaya iwe kwa uzuri, yeye ndo anajitokeza. Sijawahi kuona mtu hovyo kama huyo Mganda.
Haya mambo ni mazito bana. Kama hajawahi kuona mtu ovyo kama huyo Mganda, naye anajitokeza.
Anasema kila Hamisa akitajwa
Anajitokeza kwa kitu chochote.
Huyu anasema kwamba itabidi atafute njia ya kumove on. Life is too short to get stuck like that. Anasema kwamba usidhanie Diamond atarudi nyuma tena. Anasema kwamba mwanaume akisha kuzoea, anasema anakutema mara moja, anakuwa mtemaji. Anasema kwamba mwanaume akishazoea kutematema, basi anakutema mara moja na anakuwa mtemaji, sababu ishakuwa habiti yake. Atafute sasa Grand P wake mwenzake.
Grand P, chikurika, chikurika. Kale ka Grand P.
Yani grand, yani huyu alikuwa anamaanisha kwamba Atafute mzee Mwenzake.
Atafute mzee. Mzee mwenzake.
Hata ka Grand P kakubwa.
Kale ka miaka mingapi si?
30 na kitu.
Okay, kumbe kakweji.
Unasema huyo mwenyewe sasa kwamba kwa hiyo wewe ulitaka Hamisa akitajwa Zari aliye, huyo ndo Misa. Anasema kwamba huyo Misa mbona kaposti anacheza, yeye mbona mumshambulii?
Okay.
Anasema kwamba mtu hovyo ni yule aliyekataliwa undugu na nyimbo katungiwa. Chezea Bibi Tifa wewe, na Nila ni wewe, Nasibu Junior wewe. Oyo.
Kwa wale wengine maskini yule dogo hajatajwa.
Hajatajwa.
Alafu watu wengine Bibi NJ.
Bibi Tifa, Bibi Nila ni Bibi Nasibu.
Kuna watu wanasema kwamba dogo atakuja kuwa tajiri kuliko wote.
Nani?
Na Dylan. Kama atakuja kuwa na pesa nyingi sana. Maneno ya watu lakini.
Anasema kwamba hata Hamisa analazimisha ukoo. Anasema kwamba kumkankania.
Kumng'ang'ania vile bana.
Kumkankania. Kumkankania. Kumkankania Diamond utafikiri kwamba hakuona mwingine. Mwambie move on, ni binti mzuri tu. Wa kumtaka ni wengi mno kuliko kujizalilisha hivyo mitandaoni. Kwa sasa kwamba wanaojizalilisha mbona hamwesemi jamani?
Ndio kina nani hao?
Kina Hamisa mbona Kalima Story hamwasemi?
Wanamtaja Hamisa, Kalima Story anaambiwa.
Yani kwamba wanaojizalilisha mbona hamwasemi?
Hamwasemi, mnamsema Zari the Boss Lady kuonekana anacheza mziki.
Kwa sasa kwamba acha wivu Kalima Story, we mwenyewe unamtamani sana Diamond. Kwa sasa kwamba kwani haruhusiwi kufurahi jamani?
Na kuburudika na kusikiliza mziki wa mpenzi wake, kisa nini?
Anasema kwamba ila ujue Zari ana maisha kukuzidi mara 10,000 na mabilioni. Kwa sababu kwamba kwa kweli Zari mimi nampenda sana, anafurahi na yuko huru na maisha yake. Kinachonifanya nimpende zaidi ni vile anavyopenda kaka yetu Diamond Platnumz kiukweli.
Timu Zari wana nguvu eh?
Kwa sababu kwamba wewe Kalima Story mbona unateseka sana? Akikuchumbia unaanza kusema yeye mbaya. Kwamba akikuchamba, okay, akikuchamba unaanza kusema yeye mbaya, na wewe achana naye bwana. Unasema kwamba yatakushinda wewe dada, kaa kucheza nyimbo zake, kwani kuna ubaya?
Hakuna tatizo lolote.
Weka comment yako hapo chini, sitapita naona, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.